Mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo ameeleza faida za uhifadhi wa rasilimali bahari kuwa unaleta tija kwa wavuvi, kwani inasaidia samaki na pweza kuongezeka uzito na kupelekea wavuvi kupata kipato kikubwa na kuweza kuwawezesha kumudu kukabiliana na changamoto zao. Ameyasema hayo alipokuwa akifanya ufunguzi wa mwamba darasa katika kitongoji cha Magengeni, kata ya Kivinje Singino, chini ya usimamizi wa B.M.U Magengeni, ambapo amesisitiza kuwa sambamba na hilo, zoezi hilo linasaidia kupata takwimu sahihi wakati wa ukusanyaji wa mapato.
Na pweza. Ni utaratibu ambao ukitoa swala la utunzaji wa mazingira, lakini pia unaleta tija kubwa sana kwa wavuvi, kwa sababu wanapofunga miamba kwa muda wa miezi 3, pweza wale ambao walikuwa mwanzoni wanawavua wakiwa na kilo ndogo, kwa maana ya idadi ndogo ya kilo, sasa hivi pweza yule ambaye alikuwa na nusu kilo, robo kilo, gramu 200, gramu 250, anavotunzwa kwa miezi 3, pweza mmoja anakuwa na zaidi ya kuanzia kilo 5 mpaka zaidi ya kilo 10. Kwenye swala la kukusanya mapato, kwanza tunapata takwimu sahihi na halisi za uvuvi, kwa sababu kupitia utaratibu huu, kwa sababu kuna utaratibu pia umewekwa kwa ajili ya uuzaji, kusajili wanunuzi na kusajili idadi zote za kiasi kwa maana ya kilo ambazo zimevuliwa. Makato ya moja kwa moja ya fedha ambazo zinaenda kwenye B.M.U ambazo ndio wasimamizi wakuu, lakini kuna fedha moja kwa moja zinaenda kwenye serikali kama ushuru. Kwa hiyo hilo nalo linatuhakikishia mapato hayapotei kupitia sekta ya uvuvi.
Lakini kwa kudhibiti, atakwenda ghalani leo kununua, naye atapiga hatua. Kufundisha wananchi kutunza rasilimali. Tunapotaka kufuatana na wananchi, lazima pate majibu yaliyokuwa sahihi, kazi na mwenendo, na serikali ipate majibu sahihi, ndio vitu kujua mapato haya.
Na kwa upande wake, katibu wa B.M.U Magengeni Swarehe Juma amethibitisha kuvunwa pweza zaidi ya kilo 8500 kwa msimu huu.
Shughuli ya ufunguzi wa mwamba unatokana na kupumzisha mwamba kutokea tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 18 mwezi wa 9 kwa kipindi cha miezi 3 na siku 18. Kiutaratibu tunapumzisha mwamba kwa malengo ya kupunguza presha ya uvuvi katika eneo husika. Hilo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili tunalenga kuwafanya wale pweza ambao wanafika katika maeneo husika waweze kuzaliana vizuri, lakini pia waweze kukua. Lakini leo hii tumevua wastani wa kilo 8500. Kilo 8500 ni sawasawa na tani 8 na kilo 500.
Na mara baada ya kutamatika zoezi hilo, tulipata maoni kutoka kwa wavuvi namna walivyolipokea zoezi hilo.
Tunakuwa na makundi mawili. Kuna kundi linahitaji kufanikisha zoezi hili na kuna kundi linahitaji kufelisha zoezi hili. Sasa hili kundi linalohitaji kufelisha, maana yake wanapambana kwa hali na mali wahakikishe hili zoezi tunafeli asilimia kubwa. Mwamba darasa wavuvi tumeupokea vizuri kwa Kilwa Kivinje na tuna uhitaji, lakini tunakwama kwa sababu ya ukiritimba. Kwa hiyo kwa kifupi, sasa hivi mshafikia mvuvi wa Kilwa Kivinje faida mwamba darasa haioni kwa sababu matarajio yanatoka nje.
Wanapotaka kuwekeza mwamba watushirikishe wavuvi, tuhojiane, tuwape mikakati ya kuhusu mwamba. Yale maoni tunayotoa sisi watusikilize, kwa sababu sisi ndio tunafanyaje, ndio tunaelewa kuhusu mazingira ya bahari.